Ni Kakwale TV.
Utaratibu unasema hivi, wanafunzi wapate mlo kamili, wapate lishe shuleni, lakini kwa sababu ya uwezo wetu tumeona tuanze na hatua walau wale mara moja kwa wazazi. Inawezekana, haiwezekani? Kumbe nitoe wito kwenu kwamba kwa kuanza tuanze na kiasi kidogo, na tunaweza tukakubaliana sote hapa, tunatoa kwa wiki kama ni siku 10, lakini tuhakikishe watoto wanakula walau mara moja kwa
Tulichukulia hili swala kwa uzito kwa ajili ya kujenga akili za watoto wetu, lakini pia afya za watoto wetu. Kwa sababu gani? Sumbawanga tunaonekana tuna asilimia kubwa ya udumavu wa watoto. Asilimia 49.8 ya watoto wana udumavu kwenye manispaa yetu ya Sumbawanga. Hii inatokana na nini? Watoto hawapati milo inavyotakiwa. Kwa hiyo ndugu wazazi, naomba tulichukulie swala hili kwa uzito na tulitafakari kwa kina, ili watoto wetu waweze kupata walau mlo mmoja akiwa wapi? Shuleni. Hajapata chochote. Hivyo wazazi tuwachukulie hao watoto kama changamoto kwetu. Watoto wetu tunawatesa. Tunapokula kule majumbani tuwe tunakumbuka kuna mtoto yuko shule hajala. Unapokula hebu ikuume na wewe mzazi kwamba hivi ninakula, mwanangu kule amekula. Tuko pamoja wazazi? Naomba tulichukulie hilo kwa uzito na kwa uzito tena na tena na tena, tutafakari.
Haya mambo tunayofundishwa leo hapa yanahusu wazazi wote wa shule hii katika kula chakula. Lakini ajabu ni kwamba leo tunakubali kwamba ndio tunaweza. Kwa hiyo naombeni wazazi, pale mnapofundishwa maneno kama haya au elimu kama hii, hebu tujaribu kuitekeleza. Kusikia unasikia, kukubali unakubali. Je, utekelezaji upo? Cha msingi ni utekelezaji.
Kwa kweli kuhusiana na watoto kula shuleni mimi limenivutia kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani hali chochote, anaondoka saa 12, saa ingine mpaka saa 9. Kwa hiyo mimi niliposikia wito wa kusema watoto waanze kula shuleni, mimi nimelipokea na ndio maana nimefika ili nije nisikilize kama wazazi tunafanyaje ili kuokoa watoto wetu na pia na kuwajengea saikolojia kimasomo, kwa sababu mtoto kama hajapata chochote toka asubuhi, hata mimi mwenyewe huwa sina uvumilivu.
Wito wangu kwa mzazi ni kwamba mzazi kama mzazi awe ni mtu mwenye kuitikia jambo hili. Pindi tunapoitwa kama wazazi, tuwe ni watu wenye kuitikia jambo hili la chakula, kwa sababu kwa sasa hivi kama tunavyofahamu sisi wa Tanzania na watu wengine kwenye ulimwengu mwingine, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla, ni kwamba chakula kwanza, alafu maisha baadaye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.